Safari yenu ilivyokuwa mpaka kufikia kwenye kutoa ubingwa.
Kwa majina naitwa Selemani Mhina, ni mwalimu wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa, ni mwalimu pia wa michezo pale shuleni pamoja na darasani. Nikizungumzia mashindano haya, tulianza hatua ya makundi, hatimaye nusu fainali na sasa hivi fainali. Tulicheza fainali ya Dar es Salaam kwanza kwa ambao tulikuwa hapa kwenye viwanja vya JMK Park. Baadaye wakaja watu wa Karume tukacombine, baadaye watu wa Tanga tumecheza fainali leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano kwanza yameisha salama, hatuna injury ambayo tunaweza tukasema mtu ameumia. Injury za kawaida ndogo ndogo, lakini kikubwa pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumegeuka kuwa washindi kwenye mashindano haya.
Mnaelekea katika hatua inayofuata sasa kucheza kwenye zone. Mipango ikoje kwenye kutetea tena nchi tena? Sio tena mnatetea shule, ni nchi.
Nafikiri inabidi turudi nyuma sasa tuanze maandalizi ya kutetea nchi. Tulikuwa na maandalizi ambayo ni ya kutetea shule kama shule, lakini kwa sababu tumepata nafasi hii hatuna budi kurudi nyuma na kuanza kujipanga sasa kwa ajili ya kutetea nchi kama nchi.
Unaionaje nafasi yetu kwenye kusonga mbele?
Mimi naamini tuna uwezo wa kupambana na nchi ikaweza kutangazwa vizuri kimataifa. Naomba shirikisho lituamini tu, sisi tuna uwezo wa kwenda kutetea nafasi hii vizuri tu na nchi ikawa kwenye mazingira salama.
Kutokea nyuma, umeiandaa kwa muda gani timu yako mpaka ikawa mabingwa hii leo?
Mimi niseme tu labda watu hawajui Benjamini. Benjamini imejaa vipaji. Ndio maana hata kuna baadhi ya timu tumezifunga hapa zikajaribu kuangalia namna gani tumefanya labda na nini, lakini hata tukiweka mechi nyingine mbili za nyongeza hapa bado Benjamini ataibuka kuwa mshindi. Mimi naamini, sio kwa kutabiri ama nini, ni kwa maandalizi ambayo tunao siku zote. Naamini hata mkuu wangu wa shule akinisikia popote alipo ni shahidi kwamba sisi tumefanya maandalizi. Mkuu wangu ni mtu wa mpira sana. Na ndio maana leo hii tuna watu ambao wanacheza mpira. Ukiwauliza watu wenyewe watawajibuni, wanaishi vizuri mno ambao wana vipaji. Tumekuwa na privilege nyingi, hawafanyi usafi unavyoona hivi. Wana kila namna ya kusaidiwa pale shule. Kwa hiyo sio kitu ambacho tumebahatisha. Ndio maana mimi niliwaambia hata marefari, chezesheni fair tu, kama nitafungwa basi tufungwe fair, kama nitashinda basi nishinde fair. Lakini mimi naamini wachezaji wangu. Kwa hiyo tuna maandalizi ya kutosha kishule, lakini kwa sababu tumepata jukumu la kitaifa hili, na wenyewe tutajipanga ili tuweze kwenda kushindana kimataifa.
Kwenye mashindano haya vitu gani ambavyo mmejifunza nyinyi kama shule mpaka mmeibuka mabingwa?
Cha kwanza, style ya mashindano ni tofauti. Unajua tunacheza half pitch, wanaingia watu saba saba na nini. Kwa hiyo tumejifunza pia kwamba mara nyingi tunachezaga pale shule tunakuwa tunaingia 11, 11 ya side, lakini hapa tumecheza 7 ya side, golikipa ni 8. Kwa hiyo tumejifunza pia kuchange according to the situation. Tumebadilika na sisi vile vile kama mashindano yanavyotaka na tumekuwa washindi vile vile.
Vipi kwa upande wa timu za ligi kuu, kuna timu yoyote ulikuwa unaiangalia kama role model kwenye michuano hii?
Of course kuna timu zinacheza vizuri, natamani hata mimi siku moja tufikie huko. Ukizungumzia timu zetu kubwa hizi pendwa, Simba, Yanga, zinacheza mchezo mzuri ukifananisha na zamani. Zamani hatukuwa na mpira mzuri, lakini siku hizi unaangalia kwenye TV, pasi zinaonekana, nafasi na nini. Kwa hiyo natamani siku moja na mimi wachezaji wangu niwaone wamefika juu huko.
Shukrani sana.
Asante.